Muda mfupi baada ya uamuzi wa mahakama ya upeo, viongozi wa Jubilee katika maeneo mbalimbali walimiminika barabarani na kujiunga na wafuasi wao,
Uhuru Kenyatta ako ndani na ako ndani kabisa, ama namna gani? Ndani, ndani, ndani kabisa. Na sasa
Supreme Court imesema ya kwamba kulikuwa na uchaguzi tarehe 26 na ya kwamba uchaguzi huo ulikuwa wa huru na wa haki, na ya kwamba Uhuru Muigai Kenyatta alishinda kura.
wakiwataka wapinzani kusalimu amri ya mahakama.
Wale wanasema ya kwamba ati Kenya hakukuwa na uchaguzi, tunajua ya kwamba tarehe 1 mwezi wa 9 kuna ile uamuzi ya Maraga ilitoka. Sisi hatukukubaliana nayo, lakini tuliheshimu kwa sababu sisi ni wapenda amani.
Tunataka kumwambia mzee wetu Raila, kama Rais Uhuru aliheshimu mahakama na yeye ni president, wewe ni nani ukatae?
Viongozi hao wakisema kuwa ni wakati wa maridhiano na umoja wa kitaifa ili waweze kutekeleza majukumu ambayo wananchi wamewapa.
Mufukae kwa amani. Remember, Uhuru alituambia tukienda nyumbani neighbor wako atakuwa neighbor wako bado, na tukae kwa amani. Vile tumetembea town hatujapigana, hatuja.
Na kama kutakuwa na vita, itakuwa ni vita dhidi ya umaskini, itakuwa ni vita dhidi ya kukosa kazi, itakuwa ni vita dhidi ya ugonjwa, lakini sio vita ili Mkenya mmoja apate kazi. Ama vipi ndugu zangu?
Viongozi wa Jubilee kadhalika wakiwataka wenzao wa NASA kuacha kususia vikao vya bunge ili kwa pamoja waweze kusuluhisha masuala yanayohitajika.
Na ndio maana tumesema wacha tudumishe nini, kila mtu akule jasho ya sisi. Sasa ndio tumekuwa mfano taifa la Kenya. Hapa ndio iko wafuasi ya NASA, hakuna mtu anasumbua hawa. Hapa iko wafuasi ya Jubilee, hakuna mtu anarusha mawe. Hivyo ndivyo taifa la Kenya tunataka iende mbele.
Na tumesema kwamba hii ni Uasin Gishu mpya, hii ni Uasin Gishu ya umoja. Mkiona viongozi wakisimama hivi, hivyo ndio tutasimama miaka 5 ijayo.
Wito ukitolewa kwa Rais Kenyatta kuunda serikali itakayowajumuisha Wakenya kutoka jamii zote.
Tunawaambia wapinzani wale ambao wako tayari kushiriki na sisi kujenga taifa, tuko tayari. Wale wananuna na wanataka uvurugu, tutaweweka kando. Hakuna kubembelezana safari hii.
Siasa za uongozi hazipasi kutenganisha. Lazima kama nchi tuweze kuendelea mbele, si ndio? Hakuna kiti ya kupatikana na njia ingine isipokuwa kupigiwa kura.
Viongozi hao wakiwaeleza wapinzani kwamba hakuna serikali ya nusu mkate na kumshauri Raila asikubali kupotoshwa na washauri wanaomzingira.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wa rais William Ruto wako tayari kuzungumza na Wakenya wote kwa mambo ya maendeleo, sio kuongea mambo ya uchaguzi ama mambo gani ingine.
Faiza Maganga, Citizen Nipashe.